أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. صدق الله العلي العظيم. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة, nasimamisheni swala. Aya hii ya 110 ya Suratul Baqara inatoa amri na inatoa ulazima kwa umma wa Kiislamu na yoyote anayeiamini Qur'ani kwamba ni lazima asimamishe ibada ya swala. Wa aqimu sala, na simamisheni swala. Swala hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa amri ya kusimamishwa na kutendwa na kufanywa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametoa maelekezo. Je, swala hiyo inafanywa vipi? Inatendwa vipi? Inaswaliwa vipi? Na katika maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muda vile vile wa swala yenyewe. Je, swala yenyewe inaswaliwa muda gani? Katika maelekezo yenyewe ya kuswaliwa muda gani, kuna namna mbili ambazo Mtume amezitolea maelekezo na kuzifunza. Aina ya kwanza ni kuziswali swala alizoamrisha Mungu wa aqimu sala katika nyakati tatu, na kitendo cha kuziswali swala tano katika nyakati tatu, kutii amri ya Mungu wa aqimu sala, kwa lugha nyingine inaitwa aljamu baina salataini. Sasa aina ya kwanza ni hiyo, kwanza kwamba swala tuliyopewa amri kuiswali tunayo ruhusa na tunao uwezo wa kuweza kuziswali swala ya adhuhuri na swala ya alasiri baada tu ya kupinduka jua.
Yani baada tu ya kwa huku kwetu bara, baada tu ya kuingia saa 7, basi unao uwezo wa kuswali swala ya adhuhuri, na baada ya kumaliza kuswali swala ya adhuhuri ukaswali swala ya alasiri. Ukifanya kitendo hicho unakuwa umeiswali swala ya alasiri ndani ya wakati na wala sio nje ya wakati. Na hilo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amelifanya, kama ambavyo kuna kuiswali magharibi baada tu ya kuzama jua, au tuseme saa moja, baada ya kumaliza tu kuswali swala ya magharibi, unasimama unaswali swala ya isha, unakuwa vile vile umeiswali swala ya isha ndani ya wakati na wala sio nje ya wakati. Na tendo hilo linaitwa tena aljamu baina as-salatain, kukusanya kati ya swala mbili. Hilo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amelifanya, na kuanzia darasa yetu ya kwanza tumekuwa tukizinakili hadithi za masahaba tofauti na tabiina tofauti zinazoishiria kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ale akiwa yuko Madina, hayuko safarini wala hana hofu yoyote, ameiswali swala ya adhuhuri baada ya kupinduka jua au saa 7, na alipomaliza akaiswali swala ya alasiri. Ameiswali swala ya magharibi baada ya kumaliza akaiswali swala ya isha pasi na kusubiria saa 2. Hilo amelifanya Mtume yeye mwenyewe akiwa yuko hai, na akalifanya pamoja na masahaba wa Mtume. Na baada ya Mtume kuondoka duniani vile vile limeendelea hilo. Katika hadithi tulizozisoma ni hadithi ya Sa'id bin Jubair, hadithi ya Jabir bin Zaid, hadithi ya Abdullah ibn Shaqiq, hadithi ya Abu Sha'tha, hadithi ya Abu Tufail, hadithi ya Abdullah bin Umar, hadithi ya Abu Ayyub al-Ansari, hadithi ya Abdullah bin Mas'ud, hadithi ya Ibn Umar, ambao tutazisoma vile vile hadithi hizo mbili za Ibn Mas'ud na Abdullah bin Umar kwenye kikao chetu hiki cha leo ambacho ni kikao cha nne au darasa ya nne katika mlolongo wa darasa tulizoziita Ijue Fiqhi ya Waislamu. Kwa hivyo Mashia wanaposwali swala ya adhuhuri saa 7 au baada ya kupinduka jua tu, wakanyanyuka wakaswali swala ya laasiri hiyo hiyo saa 7 au baada ya kupinduka jua, baada ya kuswali adhuhuri tu, wamefanya mwenendo aliyokuwa anaufanya Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Kama ambavyo tena Mashia wanapoiswali swala ya magharib saa 1 au baada ya kuzama jua, baada ya kumaliza magharibi wakasimama wakaiswali swala ya isha, bado hawajakuja na jambo jipya. Ni kitendo alichokifanya Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili tumegusia vile vile kwamba unao uwezo wa kuiswali swala ya adhuhuri saa 7 na ukaiswali swala ya alasiri saa 10. Lakini kwa namna gani? Kwa taratibu gani? Kwa Kwa taratibu kwamba baada ya kumaliza tu swala ya adhuhuri unabakia msikitini au unajishughulisha na ibada nyingine, ima swala za suna au dua au dhikri au kusoma Qur'ani au kusomesha, mpaka saa 10 unaadhini, unaswali swala ya alasiri. Huku ndiyo kutofautisha. Si kutofautisha umeswali adhuhuri alafu unatoka unakwenda kutembea, unacheza bao, unacheza karata, unacheza dhumna, unasubiria saa 10. La, utofautishaji huu sio suna ya Mtume. Unaswali swala ya magharibi, hutaki kuiswali swala ya isha hapo hapo saa 1, unataka uiswali swala ya isha saa 2, basi unaendelea na ibada nyingine, kama ni kuswali swala za suna, kama ni kuleta dhikri, kama ni kuleta adiya, ni kusoma Quran, ni kusomesha, mpaka saa 2 unaadhini, unaswali swala ya isha. Kwa hivyo yote mawili haya ameyafanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, la kukusanya swala au la kuiswali adhuhuri na alasiri saa 7 baada ya kupinduka jua, magharibi na isha saa 1 baada ya kuzama jua, au kuzitofautisha lakini kwa dua, kwa Quran, kwa kusomesha, kwa adhkar na mambo mengine. Baada ya kulitambua hilo, nikakutajia baadhi ya masahaba na tabi'in zilizopokewa kutoka kwao riwaya za kujumuisha swala, riwaya za kuswali adhuhuri na alasiri pamoja, magharibi na isha pamoja. Sayyid Abdul Husaini Sharafuddin rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye kitabu chake kinachoitwa Masailun Fiqhiyatun au Masailu Fiqhiyya, Masailu Fiqhiyya. Baada ya kunakili hizi hadithi ndizozisema, anasemaje? Anasema hadithi hizi ambazo tumezinakili ni chache. Ukipekua kwenye sihah, ukirudi kwenye vitabu vya hadithi, iwe ni sihahu sita za ndugu zetu Ahlu Sunna, yani ukirudi kwenye Bukhari na Muslim na Ibn Majah na Nasai na Abu Dawud na Tirmidhi, utakuta hadithi zaidi ya hizi ambazo amezinakili Al-Imamu Sayyid Abdul Hussein Sharafuddin kwenye kitabu chake Masailu Fiqhiyya. Bali ukirudi kwenye vitabu vingine zaidi vya hadithi visivyokuwa sihahu sita, ukarudi kwa mfano kwenye Kanzul Ummal, ukarudi kwa mfano kwenye Sunanul Baihaqi, ukarudi kwenye Mu'jamu Tabarani, ukarudi kwenye vitabu vingine vya historia lakini vilivyo nakili hadithi kama vitabu vya sira, Siratu Nabawiya ya Ibn Hisham, Siratu ya Zainuddin Zainu Dahlan, na vitabu vingine vya historia lakini vilivyo nakili vile vile hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Utazipata ni nyingi mno, lakini sisi tutosheke na hizi ambazo tumezitaja, ambazo zinafahamisha wazi wazi kwamba tendo la kukusanya swala sio tendo la Mashia. Jambo la kuswali swala ya adhuhuri na alasiri pamoja saa 7 na kuswali swala ya magharibi na isha saa 10 si tendo la Mashia peke yao. Hadithi zimejaa ndani ya sihahu sita za ndugu zetu Ahlu Sunna wal Jamaa na vitabu vinginevyo. Lakini vile vile napenda nikunakilie hadithi nyinginezo ikiwemo hadithi ya Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud Bwana huyu tumeona kuna kili hadithi yake. Moja ya sababu ni uzito wa mtu mwenyewe. Abdallah ibn Mas'ud, bwana huyu jina lake ni Abdallah ibn Mas'ud, amezaliwa Makka na amefariki mwaka wa 32 Hijria, yani baada ya miaka kadhaa tu kufariki Mtume, zaidi ya miaka 10 kutoka kufariki Mtume. Bwana huyu Abdullah bin Mas'ud amezikwa Baqi' pamoja na masahaba wengine wa Mtume. Lakini katika jambo la kusikitisha, baada ya kuvunjwa makaburi ya Baqi' na mawahabi au Ansaru Sunna, kaburi lake bwana huyu halijulikani. Kwa hivyo makaburi ya Baqi yamesambaratishwa, yani makaburi yanayojulikana Baqi yaliyokuwa na uhakika ni makabiru ahli albayt, yani makaburi waliozikwa al-Imamu al-Hasan, al-Imamu Zainul Abidin, al-Imamu Jaafar as-Sadiq na al-Imamu Muhammad al-Baqir na Fatima bintu Asad. Haya ndio makaburi kidogo yana uhakika mno. Lakabu yake alikuwa akiitwa Ibn Ummi Abd. Abdallah Ibn Mas'ud al-Hudhali ni sahaba mkubwa, alikuwa akiitwa ni katika fuqaha, ni katika abadila, katika wale akina Abdallah maulama, yeye alikuwemo. Abdallah huyu Ibn Mas'ud alikuwa ni qari'ul Quran, bali yeye ni mmoja katika watu walioandika Quran. Yeye ni mmoja ya mtu aliyekuwa anamiliki msahafu wake aliyouandika. Na khalifa watatu alipotoa amri ya kuchoma misahafu yote ili ubakie msahafu aliyouandika yeye na ambao aliutembeza kwenye miji mikubwa mikubwa, alipoandika kopi 10 akachoma misahafu mingine. Abdullah ibn Mas'ud yeye alikataa msahafu wake kuchomwa, ulibakia mpaka kipindi kirefu sana. Alikuwa ni muhaddith, pamoja na kwamba alizuiliwa asizungumze hadithi ya Mtume, na ndiyo maana hakupokewa na hadithi nyingi, na ni katika watu wa mwanzo mwanzo waliosilimu. Lakini moja ya jambo zuri la Ibn Mas'ud, alikuwa yeye ndiye anayebeba viatu vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na jambo jingine la Abdullah bin Mas'ud ni mtu aliyefaidika na kupata hijra mbili. Yeye aliyama hijra ya kwanza ya kuja africa, Habasha, Ethiopia kama ilivyokuwa maarufu, lakini inawezekana pia sio Ethiopia, almuhimu africa, na vile vile akapata hijra ya kwenda Madina. Lakini vile vile Abdullah bin Mas'ud ni katika masahaba ambao adrakul qiblatain, ameswali kwa kuelekea Baitul Maqdis Jerusalem, na qibla kilipobadilishwa kuelekea Maka, vile vile akaswali kuelekea Maka. Kwa hiyo ni sahaba katika masahaba wakubwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Abdallah ibn Mas'udi huyu anasema jamaa an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi baina adh-dhuhri wal 'asr wa baina al-maghribi wal 'isha faqila lahu fi dhalika faqal sana'tu hadha lialla tahruja ummati. Maneno mazuri kabisa. Abdullah bin Mas'udi anasema alikusanya Mtume, aliswali pamoja Mtume kati ya adhuhuri na alasiri. Yani aliswali adhuhuri, baada ya kumaliza kuswali adhuhuri akasimama akaswali swala ya alasiri, akaswali swala ya magharibi. Baada ya kumaliza hajasubiri saa 2, akasimama hapo hapo akaswali swala akaswali swala ya Isha, akaswali swala ya Isha. Abdullah bin Mas'udi akaulizwa, kwa nini Mtume aliswali hivyo? Kwa nini hakusubiri alasiri aiswali saa 10, akaiswali alasiri saa 7 baada ya kumaliza adhuhuri? Kwa nini Mtume aliswali tu magharibi, baada ya kumaliza akaswali isha, hakusubiri kuiswali isha saa 2? Kwa nini? Angalia maneno mazuri haya. Abdullah bin Mas'udi akasema, faqila lahu fi dhalik, Mtume akaulizwa kwa nini umefanya hivyo? Faqal sana'tu hadha lialla tahruja ummati. Naomba salawatu. Mtume akasema mimi nimefanya hivi kwa ajili umma wangu usisumbuke, kwa ajili umma wangu usipate tabu. Naomba tusome kwa pamoja Bakara 185. Mwenyezi Mungu anapozungumzia habari ya funga ya Ramadhan na msafiri na mgonjwa kwamba wasifunge watakuja kulipa, Mungu mwisho akasemaje? Akasema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mungu anawatakieni wepesi, wala yuridu bikumul usra, na wala hawatakieni uzito. Yani Mungu hataki nyinyi msumbuke, Mungu hataki mpate tabu. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Bakara 185. Mungu hataki msumbuke mpate tabu. Umetoka kazini, umetoka kibaruani, umeshinda kutoka asubuhi saa 12 huko kibaruani umesimama, unabeba zege. Na tabia ya zege wanasema hii hailali, kwa sababu zege ikilala inabadilika kuwa jiwe. Kwa hiyo hata kama imetengenezwa mifuko 20 lazima ifanyiwe kazi imalizike. Sio mchezo kazi ya zege. Umerudi nyumbani, umeshaoga, magharibi imeingia, umeswali magharibi. Kama hujaizoea kazi ya zege, baada ya magharibi lazima ulale. Chakula mpaka ulazimishwe kula. Sasa Mungu, kwa nini usumbuke? Swali magharibi yako, baada ya kumaliza swali isha yako. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mungu hataki mpate tabu. Dini ya Mungu nyepesi, haina tabu. Yuko Rafiki yangu ananielezea habari ya bibi mmoja, Mwenyezi Mungu amrehemu, ashatangulia mbele za haki. Alikuwa akiitwa Bibi Kasheshe, na ameitwa Kasheshe kwa sababu ya fujo fujo zake. Unajua tena Wazaramu, kwa bibi wa Kizaramu, Bibi Kasheshe, nadhani akiitwa kama bibi wa Kizaramu atakuwa. Sasa Bi Kasheshe alikuwa mtu wa swala tano, lakini umri wake ukawa mrefu sana, kafika miaka 90 kwa uchache hivi. Akawa Bi Kasheshe akishaswali magharibi tu usingizi huu, yani kula mpaka ale kabla magharibi. Akishaswali magharibi lazima alale. Sasa akawa anapata tabu sana kwenye masala ya kuswali, yani isha mpaka umuamshe, isha ikawa inampita. Bi Kasheshe, nimetaja ile jina ile msije mkalisahau, libakie kwenye kichwa. Bi nani? Bi Kasheshe. Sasa alhamdulillah, Bi Kasheshe mwanawe amesoma Saudi Arabia miaka 10, lakini kabla kwenda Saudi Arabia alisoma hapa Tanzania. Basi akamwambia, sasa mwanangu nafanyaje? Mimi isha inanipita kila siku hii. Akaambia, mama usipate tabu. Mama, ukishamaliza kuswali tu magharibi, ukishamaliza magharibi ukasoma dua yako, simama uswali isha hapo. Asema inakuwa sawa eh? Iko sawa. Ndugu zangu, Bi Kasheshe kuanzia hapo akawa akimaliza kuswali magharibi anasimama anaswali isha. Hakuiacha swala Bi Kasheshe mpaka ameingia akhira.
Muhammad wa ali Muhammad salawat. Allahumma salli ala Muhammad.
Yuridu Allahu bikumul yusra, Mungu anawatakieni wepesi. Wala yuridu bikumul usra, na wala Mungu hawatakieni tabu. Mungu hataki tabu. Na aya nyingine anasemaje? Ma jaala alaikum fi dini min haraj, hii dini haina tabu. Wewe ndio unataka kuiletea tabu. Uswali swala ya dhuhuri lisali zima, umesema unaswali ya dhuhuri 1 hour, ni wewe mwenyewe unajisumbua tabu. Lakini unaweza ukaswali swala ya dhuhuri dakika tatu, dakika tatu swala ya dhuhuri yako, unafanya shughuli zako na umetekeleza wajibu wa Mungu. Kwa hivyo Mtume alipoulizwa kwa nini umeswali magharibi na baada ya kumaliza hapo hapo unaswali isha, huku zitofautisha ukasubiri alasiri uiswali saa 10 na isha uiswali saa 2 za usiku, akawajibu masahaba akasema, sana'atu hadha lialla tahruja ummati, nimefanya hivi ili umma wangu usipate tabu, umma wangu usisumbuke, lialla tahruja ummati. Hadithi hii unaweza ukaisoma mwishoni mwa ukurasa wa 263 juzuu ya kwanza ya sherehe ya Muwatta. Muwatta, kitabu cha hadithi cha mwanzo kabisa kilichoandikwa kwa ndugu zetu Ahlu Sunna na al-Imamu Malik. Kiko vitabu vikubwa na vitabu vizito. Sherehe yake ameandika Al-Allama Zurqani. Alafu anasemaje? Naomba nakili maneno ya Al-Allama mwana wa chuoni huyu Az-Zurqani. Az-Zurqani anasemaje? Wa iradatu nafyi al-haraj. Naomba sikilize kwa makini. Wa iradatu nafyi al-haraj taqdahu fi hamlihi ala al-jam'i suwari lianna al-qasda ilayhi la yakhlu an haraj. Maneno makubwa haya, naomba irudie kwa Kiarabu sababu kuna Waarabu hapa. Wa iradatu nafyi al-haraj taqdahu fi hamlihi ala al-jam'i suwari. Limadha? Lianna al-qasda ilayhi la yakhlu an haraj. Al-Allama Az-Zurqani katika sharhi ya Muwatta ya al-Imam Malik.
Hadithi inayosema kwamba Mtume ameswali jamaa baina dhuhuri wal asr, ameswali adhuhuri, alipomaliza tu akasimama akaswali alasiri, ameswali magharibi, baada ya kumaliza tu akasimama akaswali isha. Al-Allama Zurqani katika sharhi ya Muwatta ya Imam Malik anasema Mtume alipoulizwa kwa nini umefanya hivyo, akasemaje? Akasema sana'atu hadha lialla tahruja ummati, nimefanya hivi ili umma wangu usisumbuke. Al-Allama anasemaje? Anasema na hichi kitendo cha kwamba Mtume alikusanya swala, malengo yake ni kwamba umma usisumbuke. Tendo la kukusanya swala malengo yake ni ummatu Muhammad usisumbuke. Malengo haya yanakwenda kinyume na baadhi ya watu wanaodai, akiwemo na al-Imam al-Bukhari, kwamba makusudiwa hapa ya kukusanya ni kukusanya kwa sura tu. Yaani ukiangalia kama vile ni kukusanya, lakini sio kukusanya. Yaani maana yake ni kufanyaje? Aljamu suwari, maana yake saa 7 mwadhini akiadhini hatuswali ya dhuhuri, tunasubiri mpaka ifike saa 2 akiadhini mwadhini, saa 7 akiadhini mwadhini hatuswali ya dhuhuri, tunasubiria mpaka saa 10 akiadhini mwadhini wala si, tunakuja tunaswali ya dhuhuri, alafu tunaswali alasiri. Baadhi ya watu akiwemo Bukhari, yeye ametafsiri hivi, ndiyo maana Mtume kukusanya. Al-Alama Zurqani anasema kitendo hicho ni usumbufu. Mwadhini kuadhini swala ya Isha ya Maghrib, mwadhini kuadhini swala ya Maghrib, tukaacha kuswali Maghrib, tukasubiri mpaka saa 2 mwadhini wa Isha ndiyo tunyanyuke tuswali swala ya magharibi pamoja na Isha. Huku ni kukusanya, lakini jamu suwari. Kukusanya huku Al-Allama Zurqani anasema kunapingana na maneno ya Mtume, kwa sababu huku ni usumbufu. Na Mtume kwa nini alikusanya? Alikusanya kwa sababu ya kuondoa nini? Usumbufu. Na ndio maana akasema ibara tamu kabisa imekaa kisomi hii, wa iradatu nafiyil haraji taqdahu fi hamlihi ala aljam'i suwari lianna alqasda ilayhi la yakhlu an haraj. Ibara imekaa kisomi, eh? Imekaa kisomi, imekaa kitaalamu. Yuridu Allahu bikumul yusra, Mungu anawatakieni wepesi. Dini ya Mungu nyepesi, dini ya Mungu si nzito. Haya, hii ni hadithi ya kwanza. Lakini hadithi nyingine kwenye kikao chetu cha leo ni hadithi ya kutilia nguvu, ni hadithi ya Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar ni nani? Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, yeye amefariki mwaka wa 73, amezaliwa mwaka wa 10 wa Hijiria, mwaka wa 10 wa Hijiria. Sasa mwaka wa 10 wa Hijiria ni kwamba wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Ukilinganisha amefariki mwaka wa 73, amezaliwa mwaka wa 10 kabla lihijra. Sawa sawa, eh? Amezaliwa mwaka wa 10 kabla alhijra. Kwa hivyo ina maana Abdullah bin Umar mpaka Mtume sallallahu alayhi wa ale anaondoka duniani alikuwa bado hajaruhusiwa kushiriki katika jihad, alikuwa bado mtoto mdogo. Kwa hiyo ni katika masahaba wadogo, ni muhaddith, ni mwana wa chuoni, ni sahaba katika masahaba wadogo, min sighari sahaba, ni mtoto wa khalifa wa pili wa Umar ibn al-Khattab, na ni katika watu wenye fatwa nyingi, na ni katika watu vile vile wenye hadithi nyingi kutoka kwa Mtume, pamoja na muda mfupi aliokaa na Mtume na kwamba alikuwa mdogo. Na ilikuwa ni katika maulama, ukiwazungumza maulama wa Madina, yeye ni mmojawapo. Ala kulli hal, ana historia ndefu, lakini naomba mkatafute kitabu kinaitwa Ashiatuhum Ahlu Sunna cha Dr. Atijani Samawi, mwende mkaisome vile vile, mle historia yake ni muhimu kuitambua. Anasema Abdullah bin Umar huyu, kwanza hadithi yake utaipata ukurasa 242 juzuu ya 4 Kanzul Ummal, hadithi ya 5078, na ni hadithi musnad, na ni hadithi musnad. Abdullah bin Umar aliulizwa, idh qila lahu lima tara an-nabiy jamaa baina adh-dhuhri wal asr, we unaona ni kwa nini Mtume aliswali adhuhuri na alasiri pamoja, wal maghriba wal isha, na magharibi na isha pamoja, muqiman ghaira musafir, akiwa yuko Madina, sio msafiri wala hana tatizo lolote. Annahu ajaba biqawli, akajibu kusema hivi, faala dhalika lialla tahruja ummatahu, alifanya hivyo ili umma usisumbuke, alifanya hivyo ili watu wasipate tabu. Naomba tusome Nisaa 28. Mwenyezi Mungu anasema yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu dhaifa. Nisaa 28. Mungu anataka awapunguzieni, awaondosheeni tabu. Mungu anataka msisumbuke. Why? Wa khuliqa al-insanu dhaifa. Huyu mwanadamu ana udhaifu fulani huyu. Na ndio maana Mungu mambo mengi anawapunguzieni, hataki mpate tabu, hataki msumbuke, wala hataki mpitishe kiasi. Kwa kuyasema haya, tunatoka na natija ifuatayo kwamba masala ya kujumuisha swala, masala ya kuswali swala ya maghrib pamoja na sala ya isha saa moja pasi na kusubiria kuiswali isha saa 2 ni kitendo alichokifanya Mtume na walichokifanya masahaba na Ahlul Bait. Kitendo cha kuswali swala ya adhuhuri saa 7 na baada ya kumaliza kuswali swala ya alasiri saa 7 pasi na kusubiria saa 10 ni jambo alilolifanya Mtume na masahaba baada yake na Ahlul Bait, na ni jambo la kisheria, halina shaka yoyote. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah, Mungu tuonyeshe haki na utupe ujasiri wa kuweza kuifuata. Wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba, na utuonyeshe batili na utupe ujasiri vile vile wa kuitambua batili ili tuweze kuiepuka. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'as salawat.